Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba viongozi wa upinzani wanashikilia kuwa watambwaga Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 na kumfanya kuwa rais wa kwanza kuhudumu kwa muhula mmoja pekee. Wakizungumza eneo la Subukia ya kaunti ya Nakuru, viongozi hao wamekosoa matamshi ya rais kuwa anawaunganisha Wakenya wote, wakisema hawezi kuunganisha Wakenya na kumtenga Rigathi Gachagua na kikosi chake. Kwa upande wake, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameisuta serikali kwa kuwalaumu wapinzani kuwa wanafadhili maandamano, akisema hawana ushahidi wowote wa matamshi yao. Isaac Musyoka anatuarifu.
Harambee!
Baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Subukia kaunti ya Nakuru, wandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakiongozwa na naibu kinara Cleophas Malala na seneta wa Nyandarua John Methu walielekea mjini Subukia katika mkutano wa hadhara na wakazi wa mji huo, hafla hii ikiwapa fursa ya kuendeleza siasa za kumfanya Rais William Ruto rais wa muhula mmoja.
So mkitaka payslip ya wafanyakazi yetu ikombolewe, William Ruto must go. Mkitaka SHA iende, William Ruto must go.
Sisi hatufukuzi kwa kiti kabla siku yako haijafika. Tumekupatia tamu moja. Tamu ngapi? Tamu ngapi? Baada ya tamu moja aende asiende? Hawa vijana ambao unasema wapigwe risasi, hawa vijana ndio walikuchagua. Hiyo nguvu yote unasema uko nayo, hawa vijana ndio wamekupatia. Hiyo watu unakasirika nao kila siku, watu ya Mount Kenya hawa unawadhulumu, unaharibu biashara yao, unaua watoto yao, hawa ndio wamekufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtu ako na uwezo ya kujenga, ako na uwezo ya kubomoa. Kama sisi tulijenga, tutabomoa. Tubomoe tusibomoe?
Viongozi hao wakipinga matamshi ya rais kuwa anaunganisha Wakenya wote na kueleza kuwa hawezi kuunganisha Wakenya na kumtenga Gachagua na wandani wake.
Akawa deputy president mara yake ya kwanza. Sasa tunasema yeye ndiye ataongoza kutoka na mara yake ya, si ndio? He is a man of many firsts, na tutampelekea hiyo namba yake amependa ya kwanza kwanza. Amezunguka akisema anaunganisha Wakenya. Unaunganisha Wakenya bila Gachagua? Gachagua sio Mkenya.
Mumesikia wabunge kadhaa wakiongozwa na Oscar Sudi na mama kutoka Northeastern ati anasema wanaweza iba kura. Kama IEBC inamaanisha itafanya uchaguzi ya ukweli, ya uhuru na ukweli, wakamate Oscar Sudi na wakamate huyo mama mara moja.
Hayo yakijiri katika mji wa Boston, Marekani, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameonyesha imani kuwa mrengo wa upinzani utaibuka kidedea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
So have come diaspora people that the new government to form. I want to be very serious party. We want to have a responsible government and we want to create mechanisms for you to come and invest back home where you shall retire when your time is up to stay here.
Kwa upande wake, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akiisuta serikali kwa kuwalaumu wapinzani kuwa wanafadhili maandamano, akisema hawana ushahidi wowote wa madai hayo.
Sometimes even criticizing us and saying, "Oh, it's the opposition that is sponsoring violence." And I tell them there is nobody in this world called opposition. People have names. Say it is Fred Matiang'i and give the evidence for it. Because even that blanket and general condemnation is part of that laziness and that recklessness.
Isaac Musyoka, Undugu TV.